Bana, sisi ndo wale wale ambao tunakupa taarifa kuhusu Bongo Flava. Sisi ndo wale ambao tunakupa ukweli kuhusu muziki wa Bongo Flava. Tunazungumza ukweli kuhusu Konde Boy, kwa nini muziki wake unashuka. Agamo Man Bouta Park, hii ni Black Media, nakupa mikakati mizuri. Kama wewe ni rafiki wa Konde Boy, mfikishie hii linki aweze kutazama tena ili aweze kujua wapi anapokosea. Nikisema Konde amerudi nyuma hatua tatu, usiseme namchukia, hapana, nazungumza ukweli ili aweze kukaa kitaalamu. Konde ameachia track inaitwa Kidedea. Kama kweli wewe ni mtu ambaye unafuatilia muziki, kwa sababu hii track kama ufuatilii muziki huwezi kabisa kuisikia. Ameachia audio, ameachia na video. Yaani wiki mbili za nyuma, mwezi wa 9 alitubandika na audio production, amefanya East to Keys, video ina siku 8 toka ameiachia. Nimeona director Kenny ndo ameshoot. By the way, hongereni mliofanya music video production, audio production, Zombie na Kenny. Kwa msanii kuna changamoto. Konde ana struggle this time kutafuta airtime. Ni kitu ambacho kipo na ni kweli. Harmonize ana struggle kutafuta airtime, imekuwa ni ngumu kwake. Hamo anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe vinakuja kumblock na kumwaminisha mbele za watu kuwa anashuka, na ni kweli Konde anashuka. Ukija kusikiliza ile track ya Kidedea, audio yake ina wiki mbili, ina watu kama 400,000 hivi hadi sasa hivi. Ukija kutazama video aliyoiachia ina siku 8, ina watu kama 771,000 hivi video yake kwenye platform ya YouTube. So ukimwangalia Konde Boy toka ameanza ku release hizi track zake, yeye akisimama yeye kama yeye, mtiririko wake unakuwa ni mbaya sana. Collabo at least kidogo za Harmonize zinapiga hatua, lakini ngoma alizofanya yeye peke yake zimekuwa na matokeo mabovu, kwa sababu ana kitu kipi anachoofa kwenye jamii. Kitu pekee ambacho anaweza kikamfanya akashtusha watu ni collabo. By the way, tumpongeze Abby Chams yule dada. Kuna mashabiki fulani hivi ambao wanaweza wakatega masikio nje ya mipaka ya Tanzania wakamsikiliza Abby Chams, ndio wanaongeza namba za Konde Boy. Kuna watu wanasema Abby Chams anabebwa na hamu. Hapana, Abby Chams anasaidia Harmonize kutoka pale ambapo amekwama. Harmonize yupo juu ya mawe kwa kweli. Yaani kimziki Harmonize yupo juu ya mawe. Nikikwambia kimziki yupo juu ya mawe, tazama miezi mitatu iliyopita Harmonize aliachia Best Couple, amefanya na Rude Boy, huyu ndugu yake, hao ndio ile kundi la P Square. Best Couple ina milioni 2. Sawa, hii ni collab. Tunakuja Harmonize aliachia ngoma yake yeye binafsi inaitwa Coming Home. Hiyo ni lyrics audio, ina 767,000. Sawa, Harmonize na Abby Chams. Abby Chams hapo amepewa collab na Harmonize. Sawa, ina 1 million point 2, ina mwezi mmoja hiyo. Harmonize na Abby Chams, hii ni audio. Wanasema hii ni Lala, ile ile Lala. Audio ya haikufanya vizuri sana. Sawa, lakini tunakuja tena Lala official video ina 2 million point 7, amefanya na nani? Na Abby Chams, ina wiki tatu. Wiki tatu hizi hizi ameachia tena, kuna track ndio hii tunasema Kidedea, ina wiki 2. Huu mfululizo unauona huwa back to back track, back back track, hizi zinasababisha msanii kushuka. Msanii akiachia track back to back, wiki 2, mwezi mmoja hujamaliza umeachia track, ni dalili mojawapo ya wewe kushuka kimziki, kwa sababu watu wanakukinai. Achia track moja, tumbukiza mawe, push, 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 weka pesa, challenge huku na huku, kuna huku, mziki utaenda. Lakini unaachia track wiki ya pili unapandikiza nyingine. Kwa maana gani? We noma. Hakuna unoma hapo kwenye mziki. Mziki haunaga noma kiivo. Mziki unahitaji investment. Mziki unahitaji watu waliokuwa serious. Harmonize serious unaisha kwenye muziki. Tena hizi show za bure ndo zinawafanya wanazidi kuanguka hawa jamaa. Show za bure zinawafanya wanaanguka, ndo maana wakienda kwenye show za viingilio watu wanawatizama. Show aloifanya Mbeya Harmonize kama mliona, watu wanamsikiliza. Sasa washamuona mchana kwenye majukwaa. Mtu anaenda kutoa hela yake akanywe bia, unaenda kumuona tena kwenda, yani mtu anaimba tu like normal, yani hivi, kwa sababu tayari hawana creativity.
Washaenda kuimba kwenye majukwaa ya wazi, wakitoka kwenye majukwaa ya wazi wanawapelekea watu tena muziki kwenye majukwaa yale ambayo watu wanasema tushalipa pesa zetu, tunataka kuona vitu vipi. Nothing, hamna kitu kipya. Muziki ndio unapoporomoka hapo. Sasa tunakuja kwenye muziki wake, jinsi anavyopush, anaupush noma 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 noma. Ni vitu vya kuchekesha. Of course Konde Boy anahitaji msaada. Msaada pekee ambao anauhitaji ni kupata management iliyokuwa strong, si hawa ambao walikuwa nao tena. Na imani kwa sasa sijui kama ana management kabisa, hakuna kitu ambacho nakiona, hakuna management kwa Konde Boy, hakuna kabisa. Lakini kinachotakiwa Konde Boy yeye mwenyewe anaweza kujisimamia kwa sababu njia anazo. Kwanza aache kuwa big fish. Ukishakuwa big fish kwenye hii generation ya watu ambao tayari wamekutengeneza, baba, jiandae kuanguka vibaya alafu unaenda kulia. Jiandae kuanguka vibaya alafu utaenda kulia peke yako. Lazima utathmini unachokifanya, mwishowe upoje? Kama mwisho ni mbaya, achana na hiyo michongo, kaa kwenye njia. Yani komaa na watu pape ndikula hivi mpaka upate njia iliyokuwa nzuri strong. Wewe Konde Boy unashuka kimziki, mshikaji. Jitahidi sasa Konde, ukae na watu wakuelekeze namna gani unatakiwa kufanya comeback ili ufanye mziki wako urudi kwenye nafasi. Mtiririko wa miezi miwili nimekupa wa Konde Boy. Kolabo ndo zimemfanya apate namba nyingi, lakini nje ya kolabo kazi zake yeye binafsi ovyo. Si kwa nini jamani? Kwani mnashindwa kuelewa mnachoambiwa? Msivimbe vichwa. Jiji lenyewe hili lina wenyewe makonta, mataikun ndo wanaendesha miji hii. Lazima ufuate misingi ya mataikun. Tusiwe selfish. Utaumia mapema. Bado kijana mdogo sana. Bado ni unatakiwa ukaze. Angalia wenzako. Ona wenzako wanapotea taratibu. Ukitaka kushindana shindana. Hao wote wanapotea, wanasikiliziwa tu huku, lakini wanapotea. Of course wanapotea kwa sababu hakuna njia ambazo zimekomaa, njia zao mbovu, bado zina matuta, zina maporomoko. Kwa hiyo Konde Boy, hizi step 6 ulizorudi nyuma, tafuta watu sahihi ambao watakuvusha ili ukae kwenye njia ambayo imekuwa nzuri. Mimi ni Bouta Park, in Black Media. Tunazidi kuenjoy, mashavu yanabaki pale pale kwa wale wakali ambao wananifanya nazidi kuwa hivi. Kumbuka tu utawala ni mkubwa, safari ni nyingi, tuko hapa tunazidi kufanya mambo yanakuwa enjoy.